Mwanangu, naona haya maisha yanaelekea kunishinda. Naumia sana, roho yangu anapata shida sana yani.
Wewe, mbona umefika mbali sana hivi? Kwani shida ni nini?
Bro, maisha yangu yamekuwa mabaya sana. Tena ukiangalia nyumba yangu niyo bado sijaimaliza. Yaani naona maisha yaendapo yanaenda kunishinda. Yamekuwa magumu sana.
Sasa unasema nini wewe? Wewe mwanaume unastahili upambane. Sikiliza nikwambie mwanangu, maisha nje ni matamu sana. So usije ukajafanya ujinga.
Basi poa, nimekuelewa.
Jikaze mtoto wa kiume, utamkosa yule mtoto wako kule nje. Nakwambia mwanangu mimi, wenzako wanajituma kule, yule mtoto mwenyewe kule anajua wewe unapambana huko, alafu wewe unasema maisha yamekutosha. Kivipi? Mimi naenda, usije ukafanya ujinga huku nyuma, umenielewa? Eka tano mwanzo, usifanye ujinga.
Oya mwanangu, mambo vipi mshikaji wangu?
Shwari kabisa.
Mwanangu umelosti sana yani.
Basi mimi sija lost.
Yaani katika watu ambao hawatoki, wewe namba moja mwanangu.
Sasa angalia mwanangu sasa. Hata wewe umetoka mjini sana, sema tu mimi ni nimelost.
Mwanangu hata kama lakini mimi niko home sasa hivi kama wiki moja imepita, lakini mwanangu hata bado hujui hata kunitembelea bado.
Sasa mimi na wewe ambaye anafaa kutembelea mwenzake ni nani?
Basi sawa, isiwe kesi, isiwe kesi, isiwe kesi. Unajua nini mwanangu? Yaani ule mchongo ambao tuliupiga mwanangu, kweli ulienda ukatiki, lakini sasa naona kama unaletea misukosuko mimi. Kwa sababu yani nikikaa nikifikiria hivi naona kabisa nilifanya makosa ndugu yangu.
Ondoa mashaka, ni kwa muda tu, mambo yatakuwa sawa.
Lakini mbona sasa kwangu kama yani imezidi, yamekuwa excessive yani. Yani kama ni mambo yanaendelea kuwa magumu kwa sababu yani kule dogo anateseka, mimi nami huku mambo yanaenda yani mrama mrama tu, yani sielewi kabisa ujue.
Wewe ni mwanaume, unastahili ukaze. Ukinengeneka shauri zako.
Sasa mwanangu unanitisha ama ndo nini sasa hivi?
Basi wewe unajishisha mwenyewe kwa sababu
Unajua mimi nimekuja kwako nimekuja kupata ushauri, sasa tu unitishe.
kitu likifanya mwenyewe alafu nakuja hapa natia huruma. Wote tangu hapo ulikuwa utie huruma hapo.
Basi haina noma mwanangu. Mimi acha tu nikubali yote sababu nimeanzisha itabidi nimalize. Haina fiti.
Ndio wanaume sasa huo.
Ila mwanangu una roho ngumu wewe.
Si roho ngumu, wewe kuna roho ngumu.
Yaani una roho ngumu kama ile jiwe ambayo tumia kumzikia Yesu pale, yani pale kaburini pale mwanangu. Yaani una roho ngumu kishenzi yani.
Ehe, ile ishu yako ya juzi inaendaje hivi?
Wacha tu. Yaani mama vile uliyawacha ndivyo alivyo mpaka sasa hivi.
Nimepata wazo.
Wazo gani hili?
Unajua mwanzoni ulikuwa vizuri sana, ghafla ukabadilika. Bado rafiki yangu, nahisi kuna kitu hapo.
Gido, mbona kama sikuelewi? Nyosha maelezo.
Mi naona kuwa umerogwa.
Unasema?
Ndiyo, lakini bado hatujachelewa. Huko chini kuna mganga hodari, kiboko cha waganga. Nitakupeleka.
Gido, uko na uhakika unachokisema?
Niamini mimi, kesho mapema nitakufuata nikupeleke.
Sawa.
Mimi niko poa, lakini umenishtua kweli, maana ilikuwa niko mbali yani.
Ndugu yangu, acha kuwa na mawazo. Mawazo atakufanya mjinga, utaweza kufanya kitu chochote. Wewe niambie tu kama kuna shida, naweza kukusaidia.
Fishak, wewe fuata mambo yako, mi niko sawa tu, unaweza kuendelea shughuli zako, taweka sawa mwenyewe.
Basi sawa, lakini wahenga walisema mficha maradhi mauti humwambua.
Ni wahenga tu hao ndio waliongea hivyo, lakini hakuna kitu chochote. Oya we, jiondoe, usiniharibie siku hapa, mi mwenyewe nimechanganyikiwa kinoma. Ondoka.
Basi sawa.